Eneo la kati la kitropiki la bahari ya Pasifiki lilikuwa linatarajiwa kuwa na joto la bahari la juu ya wastani.
Mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA imetahadharisha jamii kuwa makini na mabadiliko ya hali ya hewa katika mwelekeo wa msimu wa mvua kwa kipindi cha Oktoba hadi Disemba mwaka huu. TMA imewashauri wadau wa sekta za kilimo, afya, mamlaka ya mji, menejimenti za maafa, vyombo vya habari, nishati, maji na madini kuchukua tahadhari za mwanzo kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa kwa msimu huo. Tahadhari hiyo imefuata mvua za msimu wa vuli huku ikizingatia nyanda za juu kaskazini mashariki, pwani ya kaskazini, visiwa vya Unguja na Pemba, ukanda wa ziwa Victoria na nyanda za juu za mkoa wa Kigoma, ambapo katika maeneo hayo kutakuwa na mvua za wastani hadi chini ya wastani.
Maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria kwa maana ya mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Simiyu na Mara. Maeneo haya yanatarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani. Wastani hadi juu ya wastani. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, mikoa ya Arusha, Manyara pamoja na Kilimanjaro. Maeneo haya yanatarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani. Wastani hadi chini ya wastani. Na katika maeneo haya tunatarajia kwamba mvua zitaanza wiki ya 4 ya mwezi Oktoba mwaka huu 2019. Pwani ya kaskazini kwa maana ya mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, hasa maeneo yaliyoko kaskazini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Maeneo haya yanatarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani.
Kwa upande mwingine, TMA inatahadharisha kuhusu hali ya joto la bahari juu ya wastani katika maeneo ya kati mwa bahari ya Hindi, kusini magharibi na kaskazini magharibi mwa bahari hiyo. Joto hilo litaendelea katika kipindi chote cha Oktoba na Disemba, hali itakayosababisha upungufu wa mvua katika maeneo ya pwani ya bahari ya Hindi.